Umesema vizuri naibu waziri, lakini pia Suleiman umesema vizuri kwamba tushirikiane kuhamasisha, kwa sababu bima kadri mtakavyoingia wengi ndivyo gharama kuchangia itakuwa ndogo. Na naibu waziri ameliweka, Watanzania wanashindwa kutofautisha bima ya afya na mfuko au utaratibu wa kulipia wasio na uwezo. Bima mnachangiana, hamjaumwa. Hakuna bima ya kuchangiana tayari ni wagonjwa, hiyo sio bima. Bima hatujui, yani tunachangiana hivi. Kwa hiyo naibu waziri ameliweka vizuri, tuchangiane sisi wote 10, katika 10 wenzetu wawili wataumwa, sisi 8 tunawachangia wengine. Lakini sasa watu wanataka eti bima tayari mtu ni mgonjwa ndio. Alafu ngoja niwaambie hata haya maneno yanayoendelea sasa hivi, 8% tu ya Watanzania, tumesema bima ni 15%. Katika hiyo 15 ni 8 tu ndio wana bima hizi kubwa za NHIF na bima binafsi. Hii nyingine 7 ni CHF. CHF mnaijua 30,000 inakupeleka wapi? Haikupeleki popote. Kwa hiyo sasa hatuwezi tukawa eti watu milioni 60 tunategemea bima ya 8% ya Watanzania ambao ni kama milioni 4.8. Kwa hiyo ili tusogee lazima tuongeze idadi ya Watanzania kwenye bima ya afya ambao sio wagonjwa. Hata hizi kelele zote unazosikia za NHIF na hospitali binafsi, unapiga mahesabu. Mimi juzi niliwaambia hatutatoa taarifa, lakini nikawaambia changamoto ninayoiona ya kwanza, wigo mdogo wa watu waliojiunga kwenye bima ya afya. Haiwezekani ni 8% tu, 8%. Kwa hiyo nilifikia stage watu wanafungua vituo, tunafurahi, lakini anasema kwa nini sijaandikishwa NHIF? Swali, unafungua kituo cha afya kwa ajili ya kuhudumia Watanzania au kuhudumia NHIF, wagonjwa wa NHIF? Kwa sababu katika kila Watanzania 100 ni 8 tu ndio wana bima. Watanzania 92 hawana bima. Kwa hapa ili tutoke bima ya afya. Kwa hili sisi tutaendelea kuhamasisha wananchi wajiunge, na mkijiunga wengi, umesema vizuri, unalipa 192,000 unaambiwa MRI hakuna. Kwa hiyo tunaamini bei itapungua. La pili kwenye ugharamiaji ambalo limeulizwa hapa, ameniambia nani, Christian James, waziri umesema matibabu bure kwa makundi maalum mnatekeleza hatua kwa hatua, tuandikeje? Matibabu bure yapo, sera haijafutwa na yanafanyika, lakini utekelezaji wake ni hatua kwa hatua. Nimetoa takwimu hapa, niambieni kama kuna mtoto mwenye anayepewa chanjo akaambiwa changia chanjo. Yapo, ila sasa kwa kiwango fulani. Najua lile ambalo sasa natakiwa kujifungua. Kuna mwingine ameniuliza, nimefurahi, gharama za kujifungua ni kiasi gani? Ni nani? Yes. Mganga mkuu wa serikali amefanya kazi nzuri sana, kwa sababu hata sisi tunapotaka kwenda pia kuongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha tunawaambia sera matibabu bure, lakini sasa tunataka ushahidi. Tumeamua kuja na ushahidi kwamba mama mjamzito anapokwenda kliniki mara ya kwanza gharama kiasi gani, na ile gharama ni anatakiwa kupimwa vipimo, wingi wa damu, mkojo, nani tena, wingi wa damu, mkojo, maambukizi kwenye bakteria, kwa tumeta kosti. Kwa hiyo mara 4 akienda kujifungua, tumepiga mahesabu. Mjamzito akijifungua kawaida, gloves ngapi, pamba, vitu gani, amejifungua kwa upasuaji, nyuzi, vitu gani. Kwa mahesabu tunayo na ndio tunayakamilisha, ndio kwenye ule mwongozo wa wananchi kuchangia gharama. Kwa hiyo niseme kwenye hili suala kubwa ambalo mmeliuliza, gharama ndilo kubwa. Gharama itatusaidia endapo tutajiunga na bima ya afya, lakini na sisi Wizara ya Afya tutaendelea kuongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili kuongezwa bajeti ya kutekeleza afua mbalimbali za afya kwa ushahidi. Wanawake wajawazito milioni 2.4. Kwa milioni 2.4 sera ya afya haijafutwa, tutapiga mahesabu. Kwa hiyo ndio tunaenda nayo. La pili kuhusu ambalo limeongelewa hapa ni ubora wa huduma. Nimefurahi Saidi Makala anasema mangi yanatia moyo lakini changamoto bado zipo. Ndio hoja ime. Kwa ubora wa huduma tayari tuna majengo, tayari tuna vifaa tiba. Kubwa kwa kweli, ndio maana nimesema kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa utoaji huduma za afya. Hilo ndio kubwa tunaenda nalo. Kwa mfano umesema vizuri Mwanaisha, hivi inakuweje wewe uko mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya alafu eti unasubiri mpaka mama mjamzito anakuja vifaa hakuna? Kweli hiyo ni Uzembe huo ni uzembe wa wazi, kwa sababu unatakiwa kuwa na makisio yako kwa mwezi, natakiwa kuzalisha wanawake wangapi unakuwa navyo. Kwa hiyo mambo kama hayo tutaweza kuyafanyia kazi. La NHIF vis-a-vis sekta binafsi imefikia wapi? Tutasubiri, tutatoa taarifa. Tutatoa taarifa, lakini tunashukuru kwamba huduma bado zinaendelea. Tumeongea na wamiliki binafsi wa vituo vya afya, tumesikiliza hoja zao, tumesikiliza NHIF nao wana hoja zao. Bahati nzuri tumempata mtu neutral, TIRA, Taasisi ya Udhibiti Bira, Taasisi ya Udhibiti Bima Tanzania. Kwa yule ndio atatatua ugomvi, atajaribu kumsikiza NHIF na huyu, alafu atasema tuendeje. La, nadhani nimemaliza, ila Veronica umesoma swali moja, consultation fee. Ndio hiyo. Sasa hii kwanza nataka kusisitiza, haingii moja kwa moja kwenye mfuko wa daktari. Fedha hii inaingia kwenye hospitali, na fedha hii ndiyo inagharamia pia maji, umeme, stahili za watumishi. Lakini kama nilivyosema, tunaendelea kuongea na wenzetu wa hazina. Kwa mfano, maana kama hela labda zitaongezeka kadri zinavyoongezeka, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikapungua. Tukubaliane, nchi yetu bado hatujafika, uchumi wetu bado ni mdogo. Lakini kwenye mwongozo huu pia tutatoa maelekezo, viwango. Lakini hela hii ni clarify, haingii moja kwa moja kwa daktari. Inaingia kwenye akaunti ya kituo. Akaunti ya kituo ndio maji, umeme, stahili za watumishi na nini. Nataka kuongeza Dr. Neema baadaye. La mwisho ambalo nataka kusema, Veronica umesema tumepunguza vifo vya kina mama wajawazito mpaka 104, lakini umeona trendi inayoendelea, tutafika? Basi na shaka tunafika. Tukiangalia uwekezaji ambao Rais Samia amewekeza kwenye miundombinu, kwenye vifaa tiba, tunazungumzia huduma za upasuaji wa dharura zilivyoongezeka, huduma za NICU. Mimi naamini kabisa 2030 Tanzania itaweza kufikia lengo la dunia la kupunguza vifo vya wajawazito kuwa chini ya 70 katika kila vizazi hai 100,000. Inawezekana. Nimalize kwa kuwashukuru. Daniel, swala la maabara umesema vizuri, na hili nataka kumbana mganga mkuu. Kwenye maabara tunayumba, na amesema vizuri mganga mkuu wa serikali. Tunayumbaje? Zahanati hii kituo cha afya ina mashine ya X, ana mashine ya B, ana mashine ya D. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kuleta reagent 100. Kwa hiyo tunataka kwenda, kuna kitu kinaitwa placement. Tutaenda kwa kanda, labda kanda ya kaskazini A ndio ataweka mashine zake, kanda ya kusini B, ili mkiagiza zile reagent ziwepo. Lakini kwa kweli huduma za maabara, naomba naibu waziri nikabidhi ulisimamie, hatupo vizuri sana kwenye radiology, tunaenda vizuri, maabara bado hatujui vizuri. Nadhani mimi nimemaliza. Cecilia la kwako nimeliweka tena ni zuri. Actually umezungumza jambo zuri tena, unatukumbusha kwamba waziri sio majengo, sio vifaa tiba, sio watumishi, na umesema vizuri. Sasa kuna hizi huduma za maji, umeme na matundu ya vyoo. Tulikuwa na hela naibu waziri mwaka jana tukazipeleka, lakini tumelinoti ni eneo ambalo kwa sababu pia linachangia maambukizi.